Hii ni michezo ya kihuni ya kufanyaje? Ya kuchezeana. Wezi wako wilayani huko ambao walishaiba fedha hizi na wamepotea huko. Pale hata nyaraka za manunuzi zimeibwa. Na hizi zimeibwa, nitakuja kufagia watu wote. Basi ama zangu ama zao.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akionyesha kukerwa na ubadhirifu uliofanywa na baadhi ya watumishi wa wilaya ya Biharamulo na kupelekea ujenzi wa kituo cha afya Nyakahura kusimamishwa, huku akieleza hatua zitakazofuata kwa waliofanya ubadhirifu huo.
Rasa alisimamisha hapa kwa sababu kulikuwa kuna ubadhirifu na kulikuwa pia kuna mwenendo mzuri wa matumizi, na TAMISEMI pia walikuja hapa, lakini pia nadhani ilishawahi pia mpaka kuleta dosari kwa watu, baadhi ya watumishi vituo hivi. Kulikuwa kuna dosari gani DM? Wewe kama upo hapa kwa muda mrefu,
Mimi siko kwa muda mrefu, lakini dosari ambayo nilivyosoma
wewe ulivyosoma yeye, maana mimi nimepitia kidogo, sio hii
dosari ilikuwa kwenye manunuzi.
kwenye manunuzi. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake aliyesimamisha sio rasi, aliyesimamisha ni sekta ya manunuzi ndio aliyosimamisha kituo hiki. Umeelewa mpaka hapo? Hawafuati sheria, hawafuati taratibu, hawafuati nini, na wenzetu hawa manunuzi wanajifanyia vitu vinavyowezekana wao. Sasa ndio maana huwezi kuruhusu mradi uendelee na tayari kuna tatizo, maanake wote mtakuwa mna matatizo. Hicho ndicho kilichotokea. Lakini vile vile pesa hizi zilikuwa zimeingia kwenye kituo cha afya hiki ili ziweze kufanya shughuli ya ukarabati na kuongeza majengo kwa namna Mheshimiwa Rais alivyotaka. Lakini bado manunuzi yalikuwa yanafanywa kutoka huko wilayani. Sawa sawa ndugu zanguni. Kwa wezi wako wilayani huko ambao walishaiba fedha hizi na wamepotea huko. Sijui mnanielewa ndugu zanguni eh? Kimeanza kujengwa wakati ambapo ni 2021. Sasa hiki hebu mniachie tena. Sawa sawa eh? Mniachie na mimi nione ninavyoweza mpaka hasira yangu iishie mwisho kabisa. Hii ni michezo ya kihuni ya kufanyaje? Ya kuchezeana. Na pesa ambayo inatakiwa iingie hapa tena ili iweze kumalizia, ambayo sina hakika, wanasema ni milioni 94 ambazo inabidi tena ziongezeke kununua milango, sijui kufanya vitu gani. Sasa hili hebu mniachie kwanza ili nije nizungumze kitaalamu. Sasa jamani. Na hawa wezi nadhani hebu mtuachie kwanza. Ni jambo linalosikitisha kidogo. Sawa sawa eh? Lakini kwa kuwa naweza nikasema kwa kujiamini kwamba ni watumishi wa umma ambao mimi ndio mkuu wa mkoa, basi ama zangu ama zao. Na hata kama kuna mtu aliyesalia, ripoti zangu zikanionyesha kama nikianza upya, na pale wilayani pale hata nyaraka za manunuzi zimeibwa, na hizi zimeibwa, nitakuja kufagia watu wote kuanzia wale wanaolinda ofisi, kwa sababu huwezi ukaiba nyaraka kwenye ofisi ambayo ina walinzi na kila kitu. Yaani huku ni kutaniana tukiwa kweupe. Sijui mnanielewa ndugu zangu eh? Na ninatangaza kiama katika wilaya ya hii ya Biharamulo. Kama kuna watumishi bado hawajajirekebisha, wajirekebishe. Mimi huwa ni mtu wa tofauti kabisa na unaweza ukaumia hadharani. Sijui ndugu zangu wananchi mnanielewa eh? Na hata watumishi huko naomba mnielewe vizuri mno. Napenda fedha hizi milioni zinazokuja hapa kwa mwananchi zitumike na pesa wao wananchi waweze kupata nini? Huduma zao. Sasa kama tuonyesha utoto mpaka kwenye hela zinazokuja na hakuna kitu kinafanya kazi, kuna haja gani kwa watumishi wa umma? Jamani, haja ipo? Mimi hainiingia akilini kuniambia hapa liiba fulani. Hainiingii. Wezi wote waliokuwepo. Wote wote wanakuwa ni wezi, kwa sababu haiwezekani. Kitu cha kwanza, kitu cha pili, kitu cha tatu, nyinyi hamjashtuka tu kwamba kuna wizi. Jamani, inawezekana? Mniachie hili.